Nilinotice kwanza na hizo celebrations ni hawakuona raya yetu jo.
Ah.
They didn't honor him. Hawakumpatia chance.
Aha.
Na hawakuwa na grounds za kumnyima chance kama hiyo. He's the leader of faith. He's the king of kings. You know, a Lord of lords, Joe.
Lord of Lords.
Yeah? The Lion of Judah.
Aha.
Yesu wa Tongaren.
Eh.
Jumilion, of course, after nani kuinspect guard of honor, the president, kuna kuwaga na aki go back to his mali ile place anakaa, the dais, ni it's a prayer session from tribal leaders, no, like of course wale preachers wa tribe, traditional ones, na of course men of the cloth.
Ah. Yeah.
Basi kuona iraya jo, eh?
Hukuona Yesu wa Tongaren?
Si kuona iraya.
Yesu wa Tongaren hiyo ni madharau kwake because yeye ndio Yesu.
Nye ndio Yesu.
Hao wengine ni watumwa. Hao wengine wanamfanyia kazi. Yeye ndio Yesu. Na huwezi enda base ya Yesu and then you invite mapasta. Because Yesu atakuwa sasa Ruto ni nini?
Yeah.
Eh? Ruto anakaa Bungoma mahali Yesu ametoka. And then anakuja kuinvite raya zenye hii raya anajua inachukulia hizo raya ziko below Yesu, unajua, because yeye ni Jesus na huyu ni pastor.
Yeah.
So niko sure manzi anamdiss kwa hiyo church. Utawala wa uchama utaisha namna hiyo, sababu anakuja kwa Yesu alafu anaita ati watumwa wale watoka ati waende kumuombea. Na mimi niko hapa, niko na jehanamu na niko na pinguni hapa hapa Bungoma. Hiyo raya yenyewe. So I think crew ya Ruto ingemuita tu.
Aya, wangafaa kumuita tu. Hiyo ilikuwaga hajaitwa.
Hajawahi itwa huyu msee. Na mmeenda kwake. Haya, acheni madharau.
Hata hatujui vile huomba jo.
Hmm?
Hatujui. Miujiza tunajua, turn water to tea, tukati.
Eh.
Like hey, you're a man of God. Lakini kuna mtu ali explain his absence, of course hakusema direct, like why he's missing.
Eh. Aha. Aha.
Nabii Benjamin.
Nabii Benjamin.
Huyo ni wife ya
Oh, wife yake anaitwa Benjamin.
Benjamin.
Oh, Benjamin. Oh, Benjamin.
I think I got it right, yes. Of course yeye kulikuwa na clip ilikuwa ina go round akisema zile vitu Yesu anapitia. Unajua pia Yesu ni mtu wa kupitia mateso duniani, si mbinguni.
Yeah.
So hii raia itulie.
Huh?
The worst is yet to come.
Yeah.
So alikuwa anasema amefurahi sana na hii visit ya nini, ya Ruto kugrace hizi Madaraka Day celebrations, but akasema hii raia imekuwa neglected sana sana watoto wake.
Ya Ruto, yeah.
Watoto wamemaliza shule, wamemaliza shule, hajakuwa enrolled kwa serikali, hajapata job, na angependa wajiunge na kikosi cha KDF.
Ai, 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 ai.
As in, watoi wa Yesu wana job, hana kazi.
So watoto wa Yesu hawana kazi, na ile kazi wanataka ni kuwa masoja.
Kuwa masoja.
So anataka watoi wake wakuwe raya za kumada, raya za kawaida, ndio wakuje heaven yake ama wafanye nini?
Yeah.
Because me I thought watoto wa Yesu watakuwa prophets.
Yeah.
Atakuwa na raya moja kama Elijah. Elijah of course because alitoka heaven na alitoka heaven ama alienda heaven? I think alienda, I think alienda heaven na horse.
Elijah alitoka, yeah, yeah. Wa chariot I think ni nani, Elisha.
I think oh, Elisha. Yeye ndiye alienda na horse.
Yeah, hiyo ndio chariot. Yeah.
Chariots of fire. So I think watu wake basi wamekuwa huyu Elisha. Ndio ile time yenye Yesu wa Tongaren amekasirika, nitakutandika, nitakutandika viboko. Unataka niende mbinguni? Ah, unataka niende mbinguni? Ah ah. Unataka nipande farasi niende mbinguni? Dad, if you want to see me again, don't touch me. Because as in watu wake hawezi kwa KDF.
Yeah.
Ah, it makes sense. It makes sense. It makes sense. It makes sense hata kidogo.
There was another grievance.
Mm? Mm. Eh?
Alikuwa anasema Wangependa kutembelewa na rais hiyo mtaa.
Mm. Kutembelewa. Oh, akuje home.
Yeah.
Mm. Oh.
Sijui kama yule Heaven Road, sijui hiyo place, Heaven Estate.
Mm. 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 Mm.
Na akasema kwa Yesu, hiyo barabara ya Yesu imeharibika.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Hiyo njia na kuna giza.
Wanaomba serikali. Eh. Eh.
Kashangaa, si Yesu anafaa kuwa I am the way and the light.
Yeah. Yesu ndio the light. Kutakuwaje na giza? Anafaa kuwa anainua mkono hivi unaona light. Sema nani ambaye ako pande hiyo? Ah, nimekuangalia Ruto. Ay, ay, nimekujua na nywele, unapoteza nywele kwa kichwa. Kucha kucha Ruto kucha. Because unajua ukiwa na giza, hiyo sasa tunaenda kwa shetani, hatuendi kwa Yesu. We imagine unaenda kwa Yesu na ni darkness, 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 darkness. And then all of a sudden usikie simama hapo, umewasili kwa Yesu mwenyewe. Buda, hiyo ni hell. Hiyo si heaven. Hiyo ni hell.
Juu any sauti yote inatoka from the darkness.
So at least Ruto ampatie lights. Mm. Ah, hiyo hatuiaminingi.
Hiyo ni
As Africans.
kwanza it's a bumpy road na umepeleka doyen.
Ah, yeah. Doyen aezi.
Amwambia unaenda kwa Yesu.
Hmm?
Unajua sasa anaanza kupata images zinaanza kuflash.
Ah, yeah. Mm.
Unajua kuna raya nini, kuna gavana wa ni Kakamega.
Yeah. Mm. Yes.
Maybe alienda kutembelea Yesu gizani.
Mm?
Tukaona picha kwa mtandao.
Tukaona mapicha ametoka kwa Yesu. Ai, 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 ai. Watu waipatie Yesu light. Mm. Kenya Power manze, kama mnasikiza jo, Yesu haezi kaa kwa giza. Mm. Kaa kwa giza ni confusing.
Yeah.
Ni confusing kwa hata raia zake. Because sasa kwa giza kuna kuangana wezi.
Yesu wa gizani.
Si unajua criminals. Sasa wewe unaenda kuona Yesu ushanyongwa, simu imeenda. Sasa by the time unafika kwa Yesu uko na alama. Sasa nakwambia akaa chini usijali pana. Hiyo ni kazi ya shetani. Ukifika hapo sasa ni kwa Yesu, hapo ni kwa shetani.